Dhahiri kwamba timu zimejipanga, timu zimefanya usajili mkubwa na timu zimeweza kuondosha ule uteja ambao walikuwa nao kwenye kipindi hicho cha nyuma. Kwa hiyo timu msimu huu zimeingia na malengo makubwa kuhakikisha kwamba zinajipapatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa msimu uliopita Njenje, kama hivi sasa kwenye mechi hizi tatu tulikuwa tunashuhudia kuna mchezaji aliyokuwa anatokea Leki pale kwa bwana mdogo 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 tu, kwenye michezo mitatu tayari alikuwa mkononi ana magoli 7, lakini leo hii unaangalia unamzungumzia mtu anayeongoza kwa magoli kwenye raundi ya tatu ana magoli 4. Unaweza ukaona tayari data zinakataa, data zinaonyesha kwamba timu zimeimarika, zimeimarisha ulinzi, kwa maana wachezaji walioko kwenye mashindano haya kwa msimu huu wametumwa kazi. Kwa hiyo wamejidhatiti na kuhakikisha kwamba hawaruhusu magoli mengi wanafungwa. Kwa hiyo ndio maana kama nilivyosema, ukiangalia Nkinila, Yoso, ukiangalia baadhi ya timu nyingine zilikuwa zinafungwa magoli mengi kweli kweli, lakini kwa sasa hizi mambo haya yamebadilika. Timu imeingia ina malengo, ina mipango mikakati, na usajili uliofanyika ni usajili mkubwa. Timu zimesajili kutoka sehemu mbalimbali. Ukiangalia kuna baadhi ya nyota kutoka hapa mjini wamesajiliwa kwenye hizo timu. Tunapomzungumzia Deodat Msigala yupo katika timu ya Lwilo. Ukimwangalia mtu kama Ndumbaro yuko katika timu ya Lwilo. Ukimwangalia Lichi Danda anazungumza yupo kwenye timu ya Kiogo. Mahundi umemzungumzia hapo yupo Kiogo. Kwa hiyo unaona combination ile ya usajili ambayo imefanyika ni kubwa zaidi, kwa maana wameenda kuongeza nguvu kwenye zile timu ambazo zilikuwa zinaonekana dhaifu. Leo hii zimekuwa ni timu ambazo zimekuwa na uimara, na ndio maana tumeona hata uhafifu wa magoli. Kikubwa ni ule ubora wa ligi na ule ushindani mkubwa ambao unafanyika ndani ya uwanja, na pia hata ongezeko la zawadi ambalo limeweza kutamkwa ndilo limekuwa ni chachu kubwa kwa timu kufanya usajili mzuri na kutamani ile zawadi ya kuwa bingwa na kuhakikisha kwamba inaweza ikawasaidia katika maisha ya vilabu vyao. Kwa hiyo usajili kwa maana ya dau kubwa la zawadi lililotajwa ndio limekuwa chachu kubwa kwa timu.